Si ndio? Sawa, yes bwana, ni siku nzuri kabisa. Ni siku nyingine bwana, Mwenyezi Mungu ametujalia kwa mara nyingine tena tumekutana na dada yetu wa kuitwa Maimartha wa Jesse. Kwanza Damai, mimi toka nimefika tu nimekuona nikasema Damai, Damai kawaka Damai. Hongera Damai.
Leo nina issue. Asante. Leo niko na issue za kina mama, kwa hiyo hapana shaka lazima niende nao level. Si unajua mimi mwana mama mwenzao.
Eh, niliona umealikwa bwana mgeni rasmi nikasema Damai wa kimataifa sasa hivi.
Ya, ndio. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, lakini haya mambo yote tunayafanya kwa sababu ya followers wetu wa Mai TV, wa Kerima Story, wa Kevi Chazi, ya wao ndio wanaotufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Yeah.
Ndio.
Imekuwa ni jambo la umelipokea kwa kiasi gani, yani kuwa mgeni rasmi kwenye jambo ambalo linawahusu wanawake na pia ni jambo ambalo linakwenda kuwakomboa pengine kiuchumi wanawake?
Kwanza nimejitambua mimi ni mwanamke, thamani yangu nimeielewa, nafasi yangu naiona na mimi najiona na nawaona wenzangu. Kwa hiyo hapana shaka mimi kuwa mgeni rasmi na kuwazungumzia wanawake wenzangu ya, kwa sababu ukizungumzia suala la pesa, suala la vikoba ni suala mtambuka, suala ambalo linaeleweka kabisa. Kwa hiyo yako mengi ambayo mimi naweza nikazungumza nao na wakatoboa.
Yeah.
Yes.
Inawezekana kuna mwanamke hajapata nafasi ya kuhudhuria au hajapata nafasi ya kuona hiki ambacho kimefanyika leo, lakini akisikia kutoka kwa Maimartha pengine kwa mara nyingine anaweza akashawishika na akatamani kuwa mmoja wa wanafamilia. Hebu zungumza na wanawake na watu wote kuhusu hii kikoba ambacho mmekizindua leo.
Hiki kikoba bwana hakichagui dini, kabila, urefu, ufupi au la. Hakikisha una uwezo wa kununua hisa, wewe ni mwaminifu, unatoka wapi na mengineyo yote sio muhimu sana, lakini uaminifu ni jambo namba moja. Kuheshimu watu, kuheshimu taasisi kama hizi taasisi kwa mfano hawa Inuka Vikoba wanaoamua kuacha mambo yao yote na kusimamia pesa zako sio mchezo.
Sio mchezo.
Na jambo kama hili likitokea, jamii inabidi haswa wanawake inabidi walichukulie kwa umakini zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna hii nawaasa wanawake wenzangu tujiunge na taasisi zenye uaminifu kama hizi.
Yeah.
Ndio, ndio,
Sawa Damai, tukiachana na huko bwana, sisi tukikutana na wewe ujue bwana, mambo ni mengi sana na mambo ni moto.
ndio.
Mambo ni moto bwana, taifa limezizima, taifa limeitika. Wema Sepetu.
Wow. Wow.
Eh? Hatari. Hatimaye baby boy.
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea furaha ya Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu. Wema Sepetu alionekana kukata tamaa kabisa. Wema Sepetu aliona haiwezekani tena yeye kupata mtoto, lakini Mungu amemwonyesha maajabu yake. Na haya ama niseme na hili lisibaki kwa Wema tu, na kwa mwanamke yoyote yule anayejiona hawezi kupata mtoto. Jamani, kwa Mungu hakuna kubwa. Wema leo hii ananyonyesha. Wema yuko ghorofa ya 8 hospitali fulani, sitaki kuitaja. Sasa hivi tunavyoongea ananyonyesha, bado yuko hospitali ghorofa ya 8 hiyo hospitali siwezi kuitaja tu, au niitaje?
Anaonyesha. Kumbe bado yuko hospitali. Inakuwa sio vizuri, pengine ni privacy za mtu
Sio vizuri eh? Okay. Ghorofa ya 8 hivi ninavyokuambia sasa hivi ananyonyesha.
ananyonyesha.
Kijana kamzaa mtoto wa kiume, mtoto handsome vipi, lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake, yaani asikwambie mtu, Whozu huyu hapa, yaani hatari.
Hatari. Whozu huyu hapa. We.
Na hii inatufundisha pia wanawake kukaa na kutulia kwenye mahusiano. Wema ametulia na Whozu na kilichopatikana ndicho ambacho tumekiona leo, mashallah. Na hizi habari zilikuwa zimevuma tangu kipindi cha kampeni.
Na wewe ulikuwa mtu ambaye ulituletea ukatubwagia bwana vikopo haviishi kwenye gari ya Wema Sepetu.
Ndio.
Walimwengu akasema Damai utaumbuka wewe, yule ateme mate wapi yule? Lakini walimwengu Damai, Mungu kawaumbua.
Walimwengu ni watu wa kuwazoea. Asha Kums Matus, sipendi kusema wameumbuliwa, lakini ni mipango ya Mungu. Walimwengu inabidi tuwazoee. Kiukweli nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuleta habari ya kwamba jamani, Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ni mjamzito. Haya, hamna neno, hamna neno, hamna neno, hamna neno. Pokea kwanza.
Ngoja niikate. Kidogo wako.
Haya, hamna neno.
Blai, ulikuwa mtu wa kwanza kuleta hizi habari Damai.
Haya. Ya, kiukweli nilikuwa mtu wa kwanza kabisa Instagram kuleta hizi habari ya kwamba Wema Sepetu ni mjamzito.
Wema Sepetu mwenyewe hakupenda. Walimwengu nao pia baadhi walinipokea vizuri, lakini wengi wao hawakunipokea vizuri. Wema Sepetu alienda mpaka akakanusha.
Kuna kipindi tukaona mpaka andiko kwamba kila siku mimba, kila siku mimba, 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 sijui nimechoka, sijui.
Niliona na mimi niliona, lakini mimi nafsi yangu huwa ni nyeupe sana. Sitaki kumjaji mtu kwa jambo ambalo mimi nina uhakika nalo. Mimi sio niliyobeba ile mimba, amebeba Wema, lakini habari nilizozipata mimi nikasema hizi ni za uhakika. Haiwezekani Wema Sepetu atembee na vikopo kampeni, robo kampeni nzima. Nikajua kuna namna, na huku waja walikuwa wamejaa, wanamzonga hazai hazai. Mimi naamini
Ikatokea mpaka akapewa jina maskini.
ni wakati sasa wa jina la mgumba wa taifa kulifuta kwa Wema Sepetu. Kwa sababu tayari ni mama mtoto wa kiume. Mzazi amezaa kijana wa kiume, na kwa namna hiyo hii likatufundishe kuita ita watu wagumba na kadhalika. Jamani, haya mambo yana mwisho. Na ukimwangalia Wema Sepetu yeye mwenyewe kiukweli kabisa alikwisha kata tamaa, akajiona hatozaa tena.
Yeah. Na akazungumza kabisa, kuna moja ya interview alizungumza kwamba kutokana na umri wangu sijioni kabisa, nishakata tamaa.
Na huu ujumbe usiishie kwa Wema tu, umfikie mwanamke yoyote ambaye anahitaji kupata mtoto na hajapata kwa wakati ule anaotaka.
No.
Jamani, Mungu hashindwi kitu.
No.
Cha msingi ni kutulia na mwanaume mmoja kama alivyofanya Wema kwa Whozu, na kuhakikisha kile ambacho kimepatikana ndo kinatakiwa. Mengi yanazungumzwa, of course, wengine wanasema jamani, mtoto wa Wema ni mtoto wa AI, mtoto wa Wema sijui mtoto wa nini, wa kupandikiza, mtoto wa...
Wa kupandikiza.
Jamani, naomba niwaambie, mtoto wa Wema ni mtoto wa Wema. Mtoto mdogo mzuri, ana lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake. AI inatoka wapi tena?
Hatari. Inatoka wapi?
AI ya wapi?
Walimwengu wanasema bwana, kuanzia sasa hivi sasa itengenezwe cheti rasmi cha kumkabidhi Whozu kama
Whozu inabidi afanyiwe hata komunio pale uwanja wa Taifa. Jambo alilolifanya kijana yule wa Kichaga ni jambo jema, jambo la heri, lakini kwa Whozu sio jambo geni kwake nadhani.
ni zito. No.
Tulimuona Tunda, mrembo alimzalisha mtoto mzuri sana Lola, na Whozu ana mapenzi 100% na watoto zake.
Yeah. Yeah.
Ana 100% na watoto zake, anampenda sana Lola. Na naamini kijana huyu ajaye, ambaye amekuja jana jioni, kwa kweli yes, Wema Sepetu amejifungua siku ya jana ya saa 11 mida ya jioni, ya ilikuwa ghorofa la 8, maeneo ya Namanga hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Amekuja. Ah, kumbe ilikuwa ni jana jioni eh?
Jamani, Wema Sepetu amekwenda kubadili historia. Majina aliyokuwa anaitwa sasa tunaomba asiitwe tena.
Basi
Jamani, Wema Sepetu sasa hivi anaitwa Mama Nani, Mama Junior, Mama Nani, Mama Heri, Mama Nani.
Junior. Nani Junior? Tunasubiri jina kwa hamu
Jamani, tuache tena, tufute tena yale majina. Sasa hivi tumuite Mama Nani.
Nani? Wakati ulivyotuanza kutupa taarifa za ujauzito wa Wema, Damai, nataka nifahamu, tulishawahi kupokea simu mara kadhaa labda kutoka kwa Wema au kwa mpenzi wake Whozu?
Aliwahi kunitumia voice notes nyingi nyingi kama 3 au 4. Damai bwana, Damai bwana. Nikaambia Wema niache, mimi nipo kazini. Niache, mimi nipo kazini. Mara kadhaa tumekuwa tukiwasiliana kwa namna maalum na Wema, lakini haswa kuhusiana na kazi yangu. Lakini mara zote nilichokuwa naamini ni kuhakikisha natoa habari ya ukweli. Ya ukweli. Imagine Wema anakwenda kujifungua, mimi napata taarifa. Jamani, anapelekwa theater. Jamani, ndo anaingia hospitalini. Jamani, kwa hiyo mama yake Mama Sepetu anasali na mimi ninasali atoke salama. Whozu anasali Wema atoke salama, jamani, na mimi ninasali atoke salama Wema.
Masali.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Wema yuko salama, mtoto wake yuko salama, kila kitu kinaendelea vizuri. Wacha tuendelee kuipiga kazi sasa.
Yeah.
Ndio.
Ukimwacha Wema na Whozu, pengine hali ya mama Wema ipoje? Maana Pata mjukuu, mashallah.
Natamani nizungumze naye na hapana shaka very soon. Naamini furaha alionayo Mama Sepetu ni zaidi yetu sisi. Yule mama alitamani sana kumpata na kumbeba mtoto wa Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu ni mzuanda kwa mama yake. Na mtoto aliyempata naamini ni furaha kubwa kwa Wema na kwa Mama Sepetu pia. Na furaha alionayo yule mama, kama nilivyosema hapo awali, natamani nizungumze naye na Watanzania watamsikia hata Mama Sepetu.
Watamsikia. Na huenda yalishapita, maana mara kadhaa tumeona kwamba Mama Wema ni kama hafurahishwi na uwepo wa mahusiano ya Wema na Whozu na nini.
Ndio.
Walishakaa na yakaisha, na pengine alikubaliana na mahusiano ya mtoto wake kwa Whozu.
Kwenye hili kiukweli kuna wakati Mama Wema alikuwa hapendezewi kwa mahusiano ya Whozu na Wema Sepetu, lakini hapa kati pia nilimhoji akawa ameridhia, akasema bwana, mtoto ameshapenda, mimi sina jinsi mai, basi ukawatakia kila la heri. Lakini naamini kwa haya yaliyoendelea na kwa hili lililotokea, yule mama ana furaha iliyo nzito. Na pia niwakumbushe wazazi, huu ni mfano hai, tuwape watoto wetu ruhusa ya kuishi kwenye machaguo yao. Ya Mama Sepetu awali alikunja, lakini naona hapa kati akakunjua. Kwa uthibitisho mimi ninao, yule mama alikunjua roho nyeupe kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatakia kila laheri Whozu, Wema na kijana wao, inapendeza sana.
Kupitia hili, hebu zungumza na wale vijana ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii ambao walimpa kila aina ya comment, walimpa kila aina ya maneno Wema Sepetu kutokana na kukosa kwake mtoto, lakini hatimaye bwana baby boy amepatikana. Unaona Petimani ameanza kuposti zile comment za wale waja kuwakumbusha kwamba kiko wapi?